Naam, mtazamaji, ni Jumatatu Juni 30, 2025. Ujambo na karibu tuweze kuyapitia kwa muhtasari taarifa zilizoandikwa katika magazeti siku ya leo. Ikiwa kuna msiba wa taifa, watu 38 wameweza kufariki, ni habari ambayo imeandikwa katika magazeti mengi kutwa nzima ya leo. Rais Samia ataka umakini barabarani, lakini pia msiba wa taifa, watu 38 wafariki. Simulizi alivyomwokoa mwanawe ajalini. Zote hizi ni vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele kupitia watu 30 waliofariki. Hivyo basi niweze kukaribisha tuweze kuyaangazia magazeti hayo. Mimi naitwa Joseph Mwana wa Isangura na hii ni habari fupi mahiri kwa Afrika, Media Wire Express. Nyuma ya kamera ni Hassan Omari Magurumari. Na tukianza sasa na gazeti Mwananchi, habari kuu wameandika msiba wa taifa, ajali ya ua 38 Same, abiria wateketea, wengine hawatambuliki. Rais Samia atuma salamu za pole, nyumba yapoteza watu 10 wakienda harusini, majeruhi wasimulia, mapya yaibuka kwa madereva. Watu 38 ni idadi ambayo watu wamefariki kupitia basi lililopata ajali ya Channel 1 na Costa iliyokuwa imebeba wanafamilia waliokuwa wakienda harusini. Lakini pia hapa kuna nukuu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akisema kwamba nawapa pole wafiwa wote na nawapa pole familia wote na hapa kuna nukuu ya Rais Samia anasema rambirambi ya Samia, nawapa pole waliofiwa, naungana na familia za marehemu na wote walioguswa na msiba huu mkubwa katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Mwenyezi Mungu awape majeruhi wote nafuu ya haraka na azilaze roho za marehemu mara pema peponi. Huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Na nikupitisha kidogo historia ya ajali ya msiba huu ama ajali ambazo zimetokea toka mwezi Machi, mwezi wa 4, mwezi wa 5 na mwezi huu wa 6 huko mkoani Same. Unaambiwa ni historia ya ajali wilaya ya Same na Mwanga, Machi 30, 2025, watu 7 wakiwemo wanakwaya 6 wa KKKT Shome walifariki dunia na wengine 23 kujeruhiwa kwa ajali ya mlima Pare pale. Lakini pia Aprili 3, 2025 watu 8 walifariki dunia na wengine 31 kujeruhiwa baada ya gari waliokuwa wakisafiri kupinduka na wakisafiri kuelekea wilayani Mwanga. Na siku ya juzi Juni 29, 2025 ni ajali ambayo imekatisha uhai wa watu 38 baada ya mabasi mawili kugongana uso kwa uso kisha kuwaka moto wilayani Same. Pole kwa wote, pole kwa taifa kwa habari hii mbaya ya kifo cha watu 38. Na hili ni gazeti Mwananchi, na tuone sasa gazeti Habari Leo wameandika nini kuhusiana na ajali hii. Wao wamesema Rais Samia ataka umakini barabarani, lakini atoa pole vifo 38 Same, wengine 6 wamefariki Sumbawanga. Lakini pia unaambiwa DNA kutambua miili waliokufa, mpaka DNA kutumika kutambua miili waliokufa, maana ajali hii ni mbaya, watu wamesagika vibaya, hata nyuso zao haziwezi kufahamika vizuri, hivyo kutumia DNA ili familia ziweze kutambua miili hii. Lakini pia gazeti Nipashe katika habari hii ya ajali wameandika simulizi alivyomwokoa mwanawe ajali Same, Samia atoa pole, awataka madereva kuzingatia sheria za barabarani, familia yapoteza watu 10, DNA kutumika kubaini miili baada ya ajali hiyo. Na sasa tuweke kando taarifa hii ya huzuni kabisa ya msiba kwa taifa ya ajali hii huko Same, na tutizame habari nyingine na katika gazeti Mwananchi.